Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa tunayokuvutia ni kuhusiana na shirikisho la CAF hapa barani Afrika mara baada ya kuzuia mashabiki kuhudhuria mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Sasa wao wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanasemaje? Ambapo mpaka sasa tukifuatilia katika kurasa zao za kijamii hawajazungumzia swala hili la mashabiki kuzuiwa na CAF kuhudhuria katika mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tukipiga dhidi ya Vipers katika mwendelezo wa mashindano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kama nilivyotangulia kukwambia, bado tunafuatilia taarifa hii ya CAF kuzuia mashabiki katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers. Bado tunafuatilia na hatujapata chochote mpaka sasa. Zaidi ni ya kwamba inaonekana taarifa hiyo ya CAF kuzuia mashabiki kuhudhuria katika mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers katika uwanja wa Mkapa sio za kweli. Hizo ni asilimia kama 45 hivi inasema ya kwamba huo ni uongo. CAF hawajazuia mashabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tusiseme hivyo, bado hatujajua na bado hatujawasikia wenyewe Simba Sport Club wakithibitisha swala hili wala kulizungumzia swala hili. Ndio maana tumekaa tunasubiria tuone nini watasema wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya CAF kutoa taarifa ya mashabiki kuzuiwa kushuhudia mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Vipers Football Club ya pale nchini Uganda katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Tafadhali nikombe usubscribe Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo, bila kusahau tunavutia uchambuzi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo. Thank you and bye bye. Tukutane katika habari zijazo.